Kuchezea watoto wenyewe na kuua, ati unaweka mimba unaua. Kwani rais yeye aliua Mama Abi? Hakuua ama aliua wengine? Ala, vitu vingine sio mchezo. When it comes to business, we mean business. Hii maneno Martha Miano ameongea, lazima tuchunguze, tujue ukweli. Uwezi kuwa hapa Kenya mtu unaua watoto ya wenyewe, una impregnate, unaogopa bibi yako yule mnyumbani ni kama yeye ni Holy Maria, huyu mwingine sio Holy Maria. Hapana. Hapana. Hiyo Gachagua lazima tuambiwe ukweli. Kama uliua msichana mwenyewe ukamweka mimba. Vile nimesema, we need answers. That's it. That's it. Ingekuwa hivyo, kama ingekuwa ni kitu ya ukora, ungekuwa ushapeleka Martha Miano kotini ya kukuharibia China. Kwa hivyo hiyo kitu ni ukweli na rais mwenyewe amezungumzia hii kitu. Eh? Hatuwezi kaa nchi pahali mtu anavunja sheria kuua. Ati you politicians, you take advantage of young kids, mnawapea mimba alafu mnawaua. Mbona huwezi lea watoto kama rais analea watoto yake, kama mimi Cosmo Choy, kama Onyonka analea watoto yake, na wengine wako hapo nje wanaume wanalea watoto? Kuliko kuua. Wacha kuua wasichana. Ala, Cosmo baby, Cosmo, hizi kazi aye Cosmo. Nifute nikufute. Nimeangalia sana. Gachagua alianza maneno jana, kutusi rais kuwa amekonda, masikio imekuwa, kuingilia afya, kuingilia family. Mimi naweza sema hivi, ukweli ya mambo, Cosmo baby, Cosmo, hizi kazi. Kama ni ukweli, mimi kama Cosmo Choy, hapa Marekani kitu ya kuua imejitokesha all of a sudden. State, the government ina take action immediately. Huyu msichana wetu Martha Miano aliraise something very serious, na nimeona rais wetu Nyamutoka mama, the president Ruto akizungumzia juu ya kuua, kuweka watoto mimba na kuua, which is very wrong. Gachagua nimeona akisema oh, nakuja kujibu maneno ya bloggers, sio bloggers. Martha Miano ni mama, ni msichana amesoma na anajua. Labda mwenye alikuwa rafiki yake, msichana wa university. Kama Gachagua, you need to come up and defend it, tell us exactly what happened. What do you know about this story? Kuwa clean kama wewe ni mwanaume. Hiyo ndio naweza sema mimi kama mzee. Sababu rais ameongelea hii kitu na wewe umeigusa kidogo. We need to know exactly what happened. Eh? Hatuwezi watoto yetu wanauawa hivi hivi. Obado former governor Migori ako na kesi ya Sharon ya kumuweka mimba na kumuua. Vitu kama hiyo tunataka once and for all mmoja akuwe lesson ya watu ya hii maneno. Gachagua, tuambie ukweli, sababu huyu msichana amesema vizuri na ni kama ni ukweli. Kama uliua binadamu hautaona mbinguni, hautaona mbinguni Gachagua. Kuwa mwanaume kama Ruto. Ruto the other time akiwa deputy president, watu walikuja kwa mtandao, ako na mtoto, asapoti mtoto, mtoto anaitwa Abi. The president himself as a brave man, the president himself akakuja mchana kieupe kama saa hii, openly openly, na akasema ukweli, hakuficha. Akaita press conference akazungumzia, akasema huyu mtoto Abi ni wangu and I'm taking care of that baby, na mwenye amezaa na huyo mama na yeye atake care ya watoto yake. Hiyo story ikaisha mpaka wa leo, sababu mtoto ni yake. Hata wewe unafaa kutuambia Gachagua, indeed ulikuwa unaogopa bibi yako, ukizalisha huyu mtoto unajua ni mtoto wa wenyewe, ni kama bibi yako. Kama uliua Gachagua, sababu hii kitu lazima tuelezewe kama Wakenya. Pahali imefikia lazima tujue uliua. Kama ni hapa Marekani ungekuwa umeshikwa. Saa hiyo ungekuwa arrested, umekuwa charged kwa mauaji. That is very wrong. Rais alikuja openly akasema, na sio ubaya. Kuzaa ni kitu gani? Mimi mwenyewe nimezaa, niko na watoto 9. Wakati mwingine tulikuwa na senator wa Kisii Onyonka, ni mwanaume mzuri, tukiwa na gavana wa Nyaribo Nyamira, pahali tukikunywa uji yetu kimchezo hivi, Tunaambiana yeye niko na watoto tisa, mimi kwa wewe Cosmo na kushinda wangu ni 12 na wa mama tofauti. Hata mimi ni hivyo. Nimezaa watoto ngapi? Tisa, wa mama ni nne. Kijana moja mkubwa mama yake ni tofauti. Kijana ya namba 3 tofauti. Wasichana wangu mama ni tofauti na huyu na Wamboi tofauti. Ni wanne. Ni kama rais mwenyewe. Eh? Siongelee vibaya, hiyo ni kweli. Huwezi ficha kitu umezaa. Eh? Watoto watatu wa mama Lecho. Ile kijana mkubwa mzuri sana, mama nyingine. Yule ameolewa na Nigeria nyingine na huyu mama hapi. Ni wanaume ine rais amezaa. Ni kama mimi, wanaume wanawake ine ine. Onyonka ni wengi. Lakini rais hajaua. Rais Nyamuto kama mama hajaua. Gachagua kama umeua, hiyo ni kesi unafaa kushikwa, upelekwe kotini na ufungwe miaka mingi sana. Ndio hii maneno ya wanasiasa kuchezea watoto wenyewe na kuua. Ati unaweka mimba unaua. Kwani rais yeye aliua mama Abi? Hakuua ama aliua wengine? Ala, vitu vingine sio mchezo. When it comes to business, we mean business. Hii maneno Martha Miano ameongea, lazima tuchunguze, tujue ukweli. Huwezi kuwa hapa Kenya mtu unaua watoto wa wenyewe, una impregnate, unaogopa bibi yako yule mnyumbani ni kama yeye ni Holy Maria, huyu mwingine si Holy Maria. Hapana. Hapana. Hiyo Gachagua lazima tuambiwe ukweli. Kama uliua msichana mwenyewe ukamweka mimba. Vile nimesema, we need answers. That's it. That's it. Ingekuwa hivyo, kama ingekuwa ni kitu ya ukora, ungekuwa ushapeleka Martha Miano kotini ya kukuharibia China. Kwa hivyo hiyo kitu ni ukweli na rais mwenyewe amezungumzia hii kitu. Eh? Hatuwezi kaa nchi pahali mtu anavunja sheria kuua. Ati you politicians, you take advantage of young kids, mnawapea mimba halafu mnawaua. Mbona huwezi lea watoto kama rais analea watoto yake, kama mimi Cosmo Choy, kama Onyonka analea watoto yake, na wengine wako hapo nje wanaume wanalea watoto? Eh, kuliko kuua. Wacha kuua wasichana. Ala, Cosmo baby, Cosmo. Hizi kazi aye Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime kitu. Eh? Hatuwezi kaa nchi pahali mtu anavunja sheria kuua. Ati you politicians, you take advantage of young kids, mnawapea mimba halafu mnawaua. Mbona huwezi lea watoto kama rais analea watoto yake, kama mimi Cosmo Choy, kama Onyonka analea watoto yake, na wengine wako hapo nje wanaume wanalea watoto? Eh, kuliko kuua. Wacha kuua wasichana. Ala, Cosmo baby, Cosmo. Hizi kazi aye Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.